Wow Arusha, wow Arusha, wow Arusha. Hapa nipo kwenye mnara wa Azimio la Arusha, mnara wa uhuru wa Tanganyika na baadaye kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuambatane katika maadhimisho ya tatu ya wiki ya huduma za fedha kitaifa yanafanyika hapa hapa Arusha katika jiji la utalii. Nakumbuka tu kauli mbiu ya maadhimisho hayo inasema elimu ya fedha,
Msingi wa maendeleo ya kiuchumi.
Tunaendelea kutembelea banda la Wizara ya Fedha katika idara zake mbalimbali zinazoshiriki katika maadhimisho haya tatu ya wiki ya huduma za fedha kitaifa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Tupo kwenye banda la idara ya usimamizi wa madeni kutoka wizara hii, na wapo wachumi hapa watatuambia kile ambacho kinafanyika hasa utekelezaji wa majukumu yao mbalimbali. Mtu akisikia usimamizi wa madeni au deni la taifa apate picha gani ili aelewe?
Picha kubwa ni sheria, maana idara ya usimamizi wa madeni ina sheria yake ambayo ni sheria ya mikopo, dhamana na misaada sura 134, ambayo sheria hiyo inampa mamlaka waziri wa fedha kukopa nje na ndani kwa niaba ya serikali, kutoa dhamana kwa taasisi zote za serikali ambazo zitataka kukopa na pia kupokea misaada. Kwa hiyo hayo ndo majukumu pia ya idara yetu ya usimamizi wa madeni. Ambapo sasa kwenye upande wa mikopo tuna aina mbili za mikopo. Tuna mikopo ambayo ni ya nafuu na pia mikopo ya kibiashara. Ambayo kwenye upande wa mikopo ya nafuu mara nyingi masharti yake kama jina lilivyo ni nafuu, kwa hiyo hata masharti yake pia ni nafuu kuanzia riba hadi masharti mengine. Na mara nyingi mikopo hii huwa inatumika katika kugharimia miradi ya huduma, mfano kama maji, elimu, mikopo hii ndio huwa inaelekezwa huko. Lakini mikopo ya pili ni mikopo ya kibiashara, ambayo mikopo ya kibiashara yenyewe riba zake ukija kuziangalia kidogo ziko juu, na riba ziko juu na masharti mengine pia yanakuwepo yako juu kidogo. Lakini lengo la mikopo hii ni kugharimia miradi ya mikakati, niseme miradi mikubwa ambayo kwa mfano mzuri kama SGR ambayo ndo tunaiona na watu wengi wanaiona ni mikopo hii ya kibiashara. Na lengo ya mikopo hii mara nyingi inaenda kuchachua uchumi wa nchi moja kwa moja, kwa sababu sheria ina vitu vitatu: ina mikopo, ina dhamana na misaada. Kwenye upande wa dhamana za serikali, taasisi yote ya kiserikali na sio binafsi, taasisi ya kiserikali ndo huwa ina dhamana ya kuja serikalini, kuja Wizara ya Fedha kuomba kibali cha kukopa, ambayo hiyo na mamlaka, waziri wa fedha amepewa mamlaka hayo ya kutoa hicho kibali na kuwapa kama wakitaka kukopa. Na upande wa misaada, waziri wa fedha ndo mwenye mamlaka ya kupokea misaada yoyote kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo kama idara, kazi yetu kubwa sisi ni kuchambua ile mikataba ya misaada ambayo tunapewa. Kwenye upande wa mikataba kuna masharti mengine ambayo yanakuwa ni hasi, japokuwa ni msaada, lakini sasa masharti pia yaliyopo mle ndani huwa yanakuwa na elements za sio nzuri sana. Kwa hiyo kama idara kazi yetu sisi ni kuchambua. Kwa hiyo tunachambua tukiona kama masharti yaliyopo mle ni msaada tu na hakuna masharti yoyote ambayo ni hasi, basi huwa tunamshauri waziri ili aweze kulizia nanili hiyo hapo.
Tunasema kauli mbiu ya maadhimisho haya ni elimu ya fedha, msingi wa maendeleo ya uchumi. Hii inasaidiaje kujenga taifa lenye uchumi?
Kwa sababu lengo kubwa ya mikopo ni kuendeleza ile miradi ya kimaendeleo. Kwa hiyo moja kwa moja kama tukiweza kukopa na tukatekeleza vizuri miradi kama ilivyopanga, moja kwa moja uchumi tutakuza uchumi. Kwa hiyo hilo ndo lengo kubwa.
Kati ya maswali ambayo tumekuwa tunayapata sana kutoka kwa watu ambao wanatembelea banda letu ni wanahoji kwamba vipi kuhusu deni letu, serikali inaweza kulipa kwa kipindi kinachokuja huko mbeleni? Kwa hiyo sisi tupende tu kuhakikishia wananchi kwamba deni letu ni himilivu kwa kipindi cha kati na kipindi cha muda mrefu, na hii inatokana na zoezi ambalo tunalifanya kila mwaka kwa mujibu wa sheria yetu ya mikopo, dhamana na misaada kifungu namba 38, ambao tumepewa jukumu la kufanya tathmini ya umilivu wa deni kila mwaka. Na katika kupitia zoezi hili tunaangalia uwezo wa serikali kuendelea kulipa madeni yake katika kipindi cha muda wa kati pia na muda mrefu, bila kuathiri hali ya uchumi ilivyo, bila kuathiri ukuaji wa uchumi, lakini pia bila kuipa mzigo tuseme kizazi kinachokuja cha kulipa madeni haya. Na kulingana na tathmini hii ya madeni ambayo tumeifanya hivi karibuni Septemba, lakini japokuwa bado haijawa published, tuseme tu ya mwaka uliopita, deni letu bado ni himilivu kwa kipindi cha muda wa kati na mrefu, Lakini pia serikali inaendelea na jitihada mbalimbali za kuhakikisha kwamba deni letu linaendelea kuwa himilivu, ambapo moja ya jitihada hizo ni kwamba kuhakikisha kwamba mikopo yetu mingi tunayoikopa ni mikopo ya gharama nafuu, lakini pia hata pale tunapokwama kupata mikopo ya gharama nafuu, tunapokopa mikopo ya kibiashara, tunahakikisha kwamba mikopo hiyo inaenda kutekeleza miradi ambayo inachochea ukuaji wa uchumi. Lakini pia tunaendelea kucontrol utoaji wa dhamana kwa taasisi za serikali ili kusudi tudhibiti ukuaji wa deni letu.
Idara ya budget kama idara ya budget ni idara ambayo inashiriki kusimamia, kwanza inaanza uandaaji na usimamizi wa bajeti nzima ya serikali ya Tanzania. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwamba bajeti, mchakato wa bajeti mzima unafanyikaje kuanzia mwanzo wa maandalizi ya bajeti, mchakato wake na jinsi ya utekelezaji wake, kwa sababu tunatakiwa tutekeleze bajeti na kufuatilia hicho tulichokiandaa tangu mwanzo, tulichokisimamia kinafika mwisho kama tulivyokuwa tumepanga.
Na wanaokuja hapa wanapenda kufahamu masuala gani ndani ya hiyo bajeti ya serikali?
Wanaokuja hapa wengi wanataka kujua kwamba bajeti ya serikali ikoje, inaandaliwaje, na sisi tunajitahidi kuwaambia, lakini pia wanatamani kujua kwamba bajeti nzima pengine ya mwaka huu wa fedha kwa mfano imelenga kwenye kitu gani. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kuambia kwamba bajeti nzima ya mwaka wa fedha kwamba inakuwa ni lump sum, lakini ina mgawanyiko. Kwa mfano kuna bajeti nyingine mwaka huu tumelenga kwenye miradi ya kimkakati zaidi, na ndiko ilikokwenda pesa nyingi. Tumelenga kwamba bajeti ya serikali ya mwaka huu nyingine inalipa madeni na riba ambazo serikali imekuwa ikipata misaada, ikipata mikopo kutoka kwa taasisi tofauti ambazo zinasaidia ku fund budget ya serikali, kwa sababu budget ya serikali sio kwamba tuna fund kwa own source, inachangiwa na mapato ya ndani, lakini pia na misaada na mikopo kutoka nje ya nchi.
Kimsingi mambo mengi ameyasema mwenzangu, labda tu nitumie pia fursa hii kuwakaribisha wageni wote kwenye haya maadhimisho ya elimu kwa umma. Watakapofika hapa wataweza kujionea mambo mbalimbali kama alivyosema kwamba sasa hivi tumeandaa machapisho. Sasa hivi tofauti na miaka iliyopita, kama utakumbuka maonyesho yaliyopita, tulikuwa tuna vitabu tunavyo vya hard copy, lakini sasa hivi tumekuja kidijitali wanasema. Sasa hivi vitabu vyetu ukiwa tu na simu yoyote inaweza kupiga picha, unapiga picha na moja kwa moja unapata kitabu cha hicho cha bajeti. Sambamba na hilo ndugu mtangazaji, kama alivyosema tuko hapa pia kutatua changamoto za wananchi. Manake wapo watu wanakuja wana shida mbalimbali, wengine wana mambo ambayo wangependa kufahamu, wengine ni watumishi, wengine ni wananchi wa kawaida. Sisi kama sehemu ya idara na mojawapo ya majukumu yetu ni yanahusu wananchi moja kwa moja. Kwa hiyo watu ambao wanakuwa na changamoto mbalimbali wanakuja, tunawaeleza utaratibu kwa namna gani tunashughulika na masuala yao.
Dhana ya PPP ni makubaliano ya kimkataba baina ya sekta ya umma na sekta binafsi, ambapo sekta binafsi kupitia kampuni maalum, sawa, itatekeleza jukumu ambalo kimsingi lilipaswa kutekelezwa na mamlaka za serikali. Sasa tunasema sekta binafsi inaposhiriki katika uwekezaji katika utekelezaji wa miradi inatarajia kurejesha gharama za uwekezaji kupitia njia kuu tatu. Njia ya kwanza ni kupitia tozo. Maanake mwekezaji anaweza akaanzisha shughuli hapo, atapata zile fedha kwa kutoza ile huduma ambayo anaitoa moja kwa moja kwa mwananchi. Lakini njia ya pili ni kupitia bajeti ya serikali. Maanake serikali inaweza kumwambia mwekezaji, fanya shughuli fulani, mimi nitakulipa moja kwa moja kupitia serikali, bajeti ya serikali. Na njia ya tatu ni njia hizo ambazo nimezitaja zote mbili kwa pamoja. Maanake huyu mwekezaji anaweza kurejesha fedha zake za uwekezaji kupitia tozo, lakini pia kupitia fedha ambazo anazitoza kupitia tozo ya kwanza, lakini pia kupitia fedha kutoka bajeti ya serikali kuu. Hiyo ndio kwa kifupi. Wito kwa wadau na Watanzania wote kwa ujumla, serikali inawakaribisha wadau wote wakiwemo wawekezaji kutoka sekta binafsi ndani na nje ya nchi, taasisi za kifedha pamoja na taasisi za mashirika ya umma kuchangamkia fursa za utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa utaratibu wa PPP. Vile vile serikali inawaahidi kuwapa ushirikiano utakaohitajika pamoja na kuweka mazingira wezeshi Kwa ajili ya kuharakisha utekelezaji wa programu ya PPP hapa nchini.
Tumetembea kila idara kutoka Wizara ya Fedha na tumeshuhudia elimu na taarifa mbalimbali zile katika kukamilisha makala haya maalum kabisa kutoka Wizara ya Fedha kwenye maadhimisho ya tatu ya wiki ya huduma za fedha kitaifa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Hatuna la ziada la kuongeza, bila shaka ni wewe sasa kuweza kufika kwenye uwanja huu kuweza kupata weledi na elimu mbalimbali kuhusiana na masuala ya fedha, lakini pia majukumu mbalimbali yanayotekelezwa na taasisi na idara mbalimbali zinazosimamia masuala ya fedha hapa nchini, hasa kutoka Wizara ya Fedha. Godfrey Kusolwa, Ndalini Media, popote tunakufikia, bado tupo katika maadhimisho haya. Elimu ya fedha.
Msingi wa maendeleo